باب منع النساء من لبس الثياب الضيقة التي تصف أو الرقيقة التي تكشف أو القصيرة التي لا تواري الجسم كله ومن تضخيم الشعر فوق الرأس وتحريم ذلك عليهن. Mlango huu unabainisha zuio la kuwazuia wanawake min lubsi thiyabi dhayiqa, kutokamana na kuvaa mavazi yanayobana, allati tasifu, ambayo yanasifu umbile, inaonesha umbile lake jinsi yalivyobanwa, au raqiqa, au kuvaa mavazi mepesi, allati takshifu, ambayo huonya yakaonesha rangi ya ngozi yake au yakaonesha ndani, au alqasira, au kuvaa mavazi mafupi, allati la tuwari aljisma kullah, mavazi ambayo hayafichi mwili wote. Katazo kwa mambo yote hayo. Wa min tadkhimi ash-sha'ri, na kukuza nywele, yani kutengeneza nywele, fauqa ra'si, juu ya kichwa, nywele zake mwenyewe akazifanya fanya zikawa mithili ya jidude fulani juu hapo, nywele zake za asili akazitengeneza, akazikunja kunja hapo juu, akawa kama na dude fulani kapachikwa juu yake, tadkhim. Wa taharimi dhalika alayhinna, na kuharamishwa hayo juu yao wanawake, ni haramu mambo haya kufanya. Hadithi yake ni hadithi ya Abi Huraira, hadithi ya 33. Anasema wafaqahu Allah عن أبي هريرة رضي الله عنه قال, imepokelewa kutoka kwa Abu Huraira Allah amridhie amesema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, sinfani min ahli an-nar, watu wa aina mbili ni miongoni mwa watu wa motoni, lam arahuma, sijawahipo kuwaona, maana hajawahi kuwaona katika zama zake, kuwa hawakuwepo zama zake hizo, lakini watakuja kudhihiri akhiru zamani. Ndio hii akhiru zamani tuliokuwa nayo sisi na kabla yetu washadhihiri huko nyuma. Qaumun ma'ahum siyat, qaumun ni watu, aina ya kwanza hiyo. Qaumun watu, wana sifa zao hao, imma wawe ni watawala, hukam watawala, lakini tugha ni mataghut, mustabiduna, dikteta, dhulumat, wenye kudhulumu. Maahum siyatun, wengine wakasema hapo nakusudiwa ashurta, askari. Maahum siyatun, wana fimbo zao, kaadhnabil baqari, mithili ya mikia ya ng'ombe, jinsi ilivyokuwa mirefu, fimbo zao ndefu hiyo ngumu. Kaadhnabil baqari, mithili ya mikia ya ng'ombe. Mahali shahidi kwamba wana mafimbo wanashika mkononi wapiga watu. Yadribuna biha nnas, wanawapiga watu kwa fimbo zao hizo. Watu gani? Al-abriya, walio mbali na makosa, watu wanaodhulumiwa. Al-abriya al-madhlumin. Hawa ni hili ni fungu la kwanza la watu wa motoni. Wakosema ni hukamun tughatun, watawala mataghuti, dikteta, mustabiduna. Wengine wakasema ni rijalu shurta, polisi ambao wanatumwa na hawa mahukamu tughat, piga piga watu na vitu kama hivyo bila hatia, hawana makosa. Hili ni fungu la kwanza la watu wa motoni.
Kwa mujibu wa maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa dhulma ambazo huzifanya hawa. Wanisaun kasiyat, fungu la pili hilo. Wanisaun kasiyat ariyat, na wanawake kasiyatun ambao wamevaa, ariyatun lakini wako uchi, wamevaa lakini wako uchi. Kimwona kavaa nguo ile, nguo ile, lakini je, kavaa kweli? Ah, hajavaa, yule kwa uchi. Hiyo kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Hapa ameandika kasiyatun ariyat talbasu dayiqatan, ni wanawake wanaovaa nguo zinazowabana. Mwanamke aweza akanunua baibui lake zuri pana akalipeleka kwa fundi, kwamba mkweto mkweto huu siutake, hebu nibanie kidogo. Anabaniwa pale kibaibui chake, basi adhihirishe shepu yake kutaka kuwaonesha watu. Kavaa baibui lakini nambana, manake kavaa yuko uchi huyu. Kwa nini? Sababu hakutakikana kuonyesha umbile lake hili. Na sifa ya nguo ya mwanamke iwe ni fadho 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 fadho, yani pana. Sifa ya nguo ya mwanamke alimsifu mwili wake. Kasiyatu na ariyat, wamevaa wako uchi, kwa maana talbasu dayiqa au shafafa, anavaa inayoonya shafafa, au kasira, au kavaa kiguo kifupi, kiguo kifupi amevaa, afu akitembea ifanya aishikilie hivi. Sasa aishikilia nini? Na wewe ulitaka iwe hivyo, kwamba eti hataki aonekane. Basi ajabu tu wanawake hawa. Au ikawa inastiri baadhi ya mwili wake, lakini baadhi ya mwili mwingine au sehemu nyingine ya mwili iko wazi. Mavazi ya wanawake mtihani. Kasiyatun ariyat, wamevaa lakini wako uchi. Na wako walio tafsiri kasiyatun, wamevaa kutokamana na neema za Allah, alafu ariyat kwa maana wako uchi kutokamana na kumshukuru Allah juu ya neema zake. Wamevaa maana yake Allah kawastiri kwa neema zake, lakini ariyat wako uchi kutokamana na kutokumshukuru Allah. Haya wameyasema, lakini haya ni sawa. Mumilatun mailatun, ni riwaya imeanza mailatun mumilat, hapa imeandikwa mumilatun mailat, huenda labda ni riwaya nyingine. Mumilatun hapa ametafsiri yahmilna ghayrahunna ala fi'lihinna. Mumilat ni sababu ya wao kuwapotosha wengine. Mumilat ni wenye kupotosha wengine, kwa maana wakiwataka wengine wafanye mfano wa matendo yao, kwa maana wanawafunza wenzi wao ufisadi na uharibifu. Mumilat wenye kuwapindisha wenzi wao wakapinda, kwa maana wanawafunza ufisadi ili na wao waharibikiwe mithili ya wao. Kwa hiyo wakawa wana sifa mbili, dalatun, kwanza wamepotea wao, lakini pia mudillat, wanawapotosha wenzi wao, mashoga wabaya walishaharibika, alafu wanaharibu wenzi wao. Wanawake wako hivyo. Shoga, jicho hilo liko nalo wavaa nikabu. Shoga, mguu huo uliokuwa nao waficha ficha. Mimi ningekuwa nao huo, mbona ungenikoma mtaani? Ningeutafutia sketi ya mpasuo hiyo. Muharibifu huyu na muharibu ya watu. Mailatun kwa maana munharifatun an ta'ati llah, wamekwenda upogo kutokamana na kufanya taa ya Allah, hawamtii Allah, ndio maana yake mailat. Wengine wakatafsiri mailat wanapotembea wanaotembea kwa maringo, mailat, wanatembea hali ya kuwa wanamili katika mwenendo wao. Mutabakhtirat, wanatembea Kwa nini? Kwa maringo. Kuna lugha nyingine mbali ya maringo anahitaji anatembea kwa mbwembwe. Ni jingine, kuna jingine nzuri nzuri. Kwa madaha. Asante sana. Mapozi ya mambo mengine sio lugha yetu. Tembea kwa madaha. Tembea kwa madaha. Tembea anajivunja vunja hivi kama anatikisika tikisika, adhihirishe yale mapambo yake, kama hataki kutembea hivi. Mailat ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila, vichwa vyao kwa maana nywele zao zilizopo kichwani, kaasnimati albukhti almaila, ni kama vile nundu. Ruusuhunna kaasnimati albukhti almaila, vichwa vyao jinsi walivyoweka msuko wa nywele zao, kaasnimati albukhti almaila, ni mithili ya nundu ya ngamia iliyopinda. Juu ya kichwa chake ametengeneza mchuchungi wa nywele umelala hivi, au msuko fulani hivi wanaosuka kina mama, akapeleka nywele zake mpaka juu ya kichwa chake kwenye utosa, akatengeneza namna fulani Kilimanjaro, mamsuko unaitwa Kilimanjaro kule kwetu bara. La yadkhulna aljannata, hawataingia peponi hawa, wala yajidna rihaha, wala hawatoipata harufu yake. Wa inna rihaha, na hakika harufu yake pepo, la yujadu min masirati kadha wa kadha, hupatikana katika masafa ya miaka kadha wa kadha. Tulisema miaka mingapi? Miaka 40 kwenye riwaya, muttafaqun alayh. Mwanamke kuvua hijabu yake ya kisharia au haivai, akavaa mavazi ambayo yanadhihirisha mapambo yake na uzuri wake, kuwadhihirishia watu baki. Jambo hili hutambulikana katika lugha ya sharia at-tabarruj, la tabarrajna tabarruj al-jahiliyyati al-ula. Tabarruj, dhihirisha mapambo, mwanamke huwadhihirishia watu kando, mitaani, barabarani. Jambo hili kwa wanawake ni maasia, kumwasi Allah tabaraka wa taala na ni kumwasi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na huenda jambo hili peke yake likatosha kuwa ni sababu ya mwanamke huyu kuingia motoni na kunyimwa pepo ya Allah tabaraka wa taala, kwa yale aliyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Abu Huraira, kullu ummati yadkhuluna aljannata illa man aba, umma wangu wote utaingia peponi isipokuwa yule atakayekataa. Qalu, wakauliza masahaba, ya Rasulullah wa man yaba, ewe Mtume wa Allah, na ni nani atakayekataa kuingia peponi? Qala, akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, man ata'ani dakhala aljanna, atakayenitii mimi ataingia peponi. Wa man asani faqad aba, na atakayeniasi mimi huyo ndiye aliyekataa. Na kudhihirisha mapambo mwanamke kutokuvaa hijabu ya kisharia, kavaa mavazi mengine yasiyotakikana kisharia, ni katika madhambi makubwa. Imekuja riwaya kwamba mama mmoja wa kisahaba anaitwa Umaima bintu Raqiqa alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa bai'a juu ya Uislamu, kutoa kiapo cha utiifu juu ya kuingia katika Uislamu. Mtume akamwambia yule mama alayhi salatu wassalam, na kukubalia bai'a yako ala alla tushriki billahi shay'a, kwa sharti hili kwamba usimshirikishe Allah kwa kitu chochote, wala tasriqi, wala usibe, wala tazni, wala usizini, wala taqtuli waladaki, wala usimuue mtoto wako, wala tati bibuhtanin taftarihi baina yadayki wa rijlaiki, wala usilete uzushi ambao utauzua wewe mwenyewe, wala tanuhi, wala usiomboleze wakati wa msiba kwa kupiga makelele na kusema maneno na kugaragara na kujipiga makofi. Wala tatabarraji tabarruj aljahiliyati alula, wala usivae mavazi yasiyoridhiwa na sharia yanayohesabika ni tabarruj, kama walivyokuwa wakivaa mavazi hayo wanawake zama za jahilia ile ya kwanza. Haya ni masharti ambayo ametaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hadithi ametaja al-Imam Ahmad. Kuvaa mavazi haya, gauni limembana mtu na mtandio wake, aona ameshamaliza, anatembea barabarani, kifua chake kinaonekana, mwili wake unaonekana, maungo yake yanaonekana, hata kama anaona amevaa lakini viko wazi, vimedhihiri vitu hivyo, bado mavazi hayajatosha. Baadhi ya ahlul ilm wanasema tabarruj sharrun wa nifaq, ni shari na ni alama ya watu wanafiki. Imepokea hadithi al-Imam al-Baihaqi na amesahihisha al-Allama al-Albani katika silsila al-ahadith as-sahiha nambari 1849, ambaye amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nisaikum alwadud alwalud, bora ya wanawake wenu alwadud ni wale wenye mapenzi ya dhati kuwapenda waume wao. Bora ya wake zenu ni wale wenye mapenzi ya dhati. Alwalud, wenye kuzaa, wenye kuzaa. Bora ya wanawake zenu ni hao. Na hapa wakatoa maelezo ahlul ilm kwa wale ambao hawazai tasa, kwamba al-akhir, mwanamke mgumba, ikiwa mwanamke huyo anamcha Allah tabaraka wa taala, atakuwa ni bora kuliko mwanamke anayezaa asiyemcha Allah tabaraka wa taala. Na kama mwanamke huyu mgumba asiyezaa, kama atakuwa na subra juu ya uchungu anaopata wa kukosa kizazi, bila shaka wanasema ahlul ilm ataukuta ujira wake kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa ushahidi wa ile hadithi aliyopokea alimamu Muslim kutoka kwa Suhaib, ajaban li amri almu'min inna amrahu kullahu lahu khair wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabathu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabathu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Jabu iliyoje ya jambo la muumini. Muumini mambo yake yote kwake yana khairi, na hilo haliwi isipokuwa kwa muumini. Akipatwa na jambo la kumfurahisha muumini, anamshukuru Mola wake. Kule kumshukuru Mola wake kunakuwa na nini? Na kheri kwake. Na akipatwa na jambo lenye madhara kwake, kwenye nafsi yake, kwenye anafanyaje muumini huyu? Ana subra. Kule kusubiri kwake kuna kheri kwake. Kwa hiyo kheri na shari kwa muumini yote ni kheri. Wewe mtu usijikajisikia vibaya kwamba basi sisi sio wewe ambaye huzai mcha Mungu, taqiya, naqiya, safia, saima, kadha, mutia, unamtii mume wako kadha, unasabira, waweza kuwa ni bora kuliko anayezaa. Almuwatia, almuwasia, hadithi inaendelea. Almuwatia, almuwasia, kwa maana mwenye utiifu na mwenye kuendana na ndoa aliyokuwa nayo. Hawa ndio bora wa wake zenu. Idha taqaina Allah, pale watakapokuwa hawa wanamcha Allah tabaraka wa taala. Wa sharru nisaikum, na wabaya zaidi wa wake zenu, almutabarrijati, ni wale watu wa tabarruji, wanawake ambao hudhihirisha mapambo yao wakavaa mavazi yasiyoridhiwa na sharia. Mutabarrijati hao ni shari ya wake zenu hao. Almutakhayilati, wenye kibri. Wa hunna almunafiqat, na hao ndio watu wanafiki, kwa maana wanaoshabihiana na watu wanafiki. La yadkhulna aljannata minhunna, hawatoingia peponi wanawake wa aina hii, illa mithlu alghurabi al'asam, isipokuwa kama wataingia peponi ni sawasawa na alghurab al'asam, kunguru wa kabila hili al'asam. Kunguru wa kabila hili ni kunguru gani huyo? Wanasema ni kunguru ambaye kwamba ana mabawa meupe, au ni yule kunguru ambaye miguu yake ni rangi nyeupe, ambao ni kunguru nadra, kama alivyosema al-Imam al-Munawi katika Faidul Qadir, na kama ilivyokuja kwenye At-Taysir bi Sharh al-Jami' as-Saghir, akasema kwamba ni huyu mwenye mabawa rangi hii. Wengine wakasema ahmarul minqari warijlain, ni wale kunguru ambao kwamba mdomo wao una rangi nyekundu na miguu yao ni mekundu.
Wakasema aina hii, hadha an-na'tu fil ghirban aziz, aina hii ya kunguru upatikanaji wake si mwingi, patikana nadra sana kabila hili. Kwa kuingia kwao peponi wanawake hao, yani kwa hali ya udogo mno, mithili ya uwepo wa aina hii ya kunguru. Na hadithi hii amesahihisha al-Allama al-Albani kama mlivyosikia. Kwa hiyo washarru nisaikum almutabarrijat, shari zaidi ya wake zenu ni wale wanaotembea uchi, wanajihisi wamevaa lakini hawajavaa. Mke wa fulani anakwenda harusini, basi itaonekana mapambo yake. Kwenda sokoni tu, basi ataka kuvaa aonekane kwamba kavaa kitu fulani. Mguu unaonekana, vaa nguo yake ndani inaonekana, sidiria inaonekana, sehemu ya kifua chake hapa vititi vimesimama kwa juu kidogo hivi inaonekana, yani shingo mara imeonekana, mara kaonekana sikio, mara kaonekana hereni. Basi tu maana matashtiti. Shari ya wake zenu ni hawa. Wabillahi tawfiq, walhamdulillah rabbil.